Kwa jina naitwa Hidaya Abdallah Msuya, ni mwenezi wa tawi la Mkanyageni. Sisi tuko hapa kama waenezi leo, tumekuja kwa lengo maalum la kumshindikiza rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kwenda kuchukua fomu ya urais, na tunampenda, tunampenda na tumejitolea leo kutwa nzima tuko naye mpaka tukieleweke. Anachukua fomu, tunamshindikiza, anaenda kuongea na wazee, anahutubia mkutano wa hadhara. Waenezi tuko pamoja naye na hatutomuacha, bega kwa bega. Hussein Mwinyi na wapinzani hii leo tunawaonesha kama CCM tunaweza, na waenezi, hii ndo kazi yetu, tunaanza kueneza sasa. Leo ndo kazi rasmi inaanza.
Sijashurutishwa, nimemchagua kwa kura yangu. Wazanzibari.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Zainab Heri Osman, ni mwenezi tawi la Kizimbani, wilaya ya Mfenesini, jimbo la Bububu, wadi ya Dole. Tumekuja hapa kwa lengo moja, kumsindikiza baba kwenda kuchukua fomu, na tumekuja kwa ari wenezi kuhamasika kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tunahakikisha Oktoba tunatiki, wapinzani teke.
Oh, Hussein Mwinyi, rais kashachaguliwa. Oktoba, CCM tunaipa hiyo Oktoba, Mama Samia tunampa hiyo Oktoba, CCM tuna
Kizazi makini, sisi ni vijana wa Ankali, tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza Ankali kwa ajili ya kuchukua fomu kutokana na miundombinu ambayo wametufanyia katika nchi yetu, kujenga mabarabara, maskuli na mahospitali ya mkoa na mawilaya. Sisi ni vijana wa Ankali. Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena.
Dia, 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 dia. Minaomba kuuliza, kwani leo kuna nini? Mbona sijashurutishwa, nimemchagua kwa kura yangu. Wazanzibari.
Leo tuko hapa kwa sababu ya kwenda kumsindikiza kipenzi chetu, rais wetu wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi aka Mr. Ham. Kwa hiyo tunamsindikiza kwa shangwe, fijo na vigelegele na hamasa kubwa, kwa sababu tumemwamini Wazanzibari miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo tumempa ridhaa kwenye chama chetu, na leo hatimaye anaenda kuchukua fomu ya kugombea urais rasmi Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa nini Chama cha Mapinduzi mitano tena? Hapo wenye macho anaambiwa tazama, kwa sababu kila kitu kinajionyesha. Mwinyi na sisi tupo, umati wote hapa tumekuja hapa kumuunga mkono. Neema hii tunasema yajayo neema tupu, yajayo yametimia. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oh, Hussein Mwinyi, rais kashachaguliwa.
Na majirani wanajua.
Ikiwa ni siku adhimu, siku muhimu kwa sisi wana CCM, hasa upande wa Zanzibar, kwa kumsindikiza mgombea wetu, kipenzi chetu, rafiki yetu, kaka yetu na mzee wetu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi katika siku yake adhimu ya kwenda kuchukua fomu katika tume ya uchaguzi. Tayari sisi kama wana CCM tulishakubaliana naye kwamba hatuna mbadala, hatuna la kupinga. Amefanya makubwa miaka 5. Leo tumejitokeza na wana CCM kama mnavyoona wamehamasika kwa wingi, wamejitokeza kwa wingi kila kona, kike na kiume, vijana kwa wazee, kuja kumsindikiza kipenzi chetu mahabuba Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kuchukua fomu ya kuwa tena rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza Mapinduzi kwa kipindi cha 25 30.
Haiye wembe, wembe, wembe. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu.
يا اهلا وسهلا بكم. اليوم انا موجود مكان ميسرة معاك مع رئيس دولة زنجبار اليوم يشيل خمسة سنة زيادة سيده سيده. Jamani, jamani Wazanzibari, mimi niseme ukweli tu, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kipenzi cha Wazanzibari, ameifanya Zanzibar kuwa nchi nyingine kabisa, na tunaelekea kuelekea kura kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mitano tena. Umuru tayyiba.
Tutawakomesha kwa urahisi, cha mtema kuni watakiona, tunawasubiri kwa madiwani.
Kizazi makini.
Mimi ni kijana wa Ankali.
Na leo sisi vijana wote tupo hapa kwa ajili ya kumsupport,
Kumsindikiza Mheshimiwa Rais kuja kuchukua fomu. Kwa hivyo shangwe zote, nderemo, vigelegele, tupo vijana kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais.
Kutokana na mambo mazuri ambayo ametufanyia.
Vijana wa Ankali, kizazi makini. Dr. Mwinyi mitano tena, vijana wa Ankali,
kizazi makini.
Vijana wa Ankali, sisi ndo vijana, kizazi makini. Sisi hao ndo vijana, vijana wa Ankali, sisi ndo vijana, kizazi makini.
Naitwa Dr. Chegeni, nimetoka bara, nimekuja kumsindikiza Dr. Hussein Ali Mwinyi siku ya hii muhimu ya kuchukua fomu ya urais.
Chama